Wanahabari katika mkutano na hawa waandishi wa habari kutoka kwa makocha wa timu zote mbili. Naizungumzia timu wenyeji Singida Fountain Gate, ambapo tutamsikiliza kocha wa timu hiyo pamoja na mchezaji mwenye ushawishi, mmoja kati ya wachezaji ambao wana ushawishi kwenye timu hiyo, na baadaye tutawasikiliza pia upande wa Yanga kocha pamoja na nahodha wa timu hiyo. Kwa kwenda kuanza, tukamsikilize kocha Ngawina Ngawina akitueleza maandalizi ya timu hiyo kuelekea mchezo mkubwa ambao utapigwa kesho katika uwanja wa CCM Kirumba. Kocha, karibu, tuambie kikosi kiko vipi?
Shukrani. Kwa jina naitwa Ngawina Ngawina, kocha msaidizi wa Singida Fountain Gate. Ni kweli tuna mchezo mkubwa ambao watu wote wanautizama, lakini kubwa tumefanya maandalizi mazuri, vijana wako katika hali nzuri, na naamini mchezo wa mpira ni mchezo ambao maamuzi yake au pointi tatu zinapatikana katika kiwanja. Kwa hiyo kubwa, sisi tumejiandaa vizuri tu kwamba tunawaambia wananchi wa Mwanza na mikoa ya karibu waje kuona moja ya burudani nzuri. Tunacheza na timu ya Yanga, tunaijua timu ya Yanga na tunaiheshimu. Ni moja ya timu bora kabisa katika miaka miwili na huu mwaka wa tatu, nadhani katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki ni moja ya timu bora. Kwa hiyo tunaiheshimu, sitakwenda na tahadhari kubwa tu, lakini yote kwa yote mimi naamini mwenye maandalizi mazuri ana uwezo wa kupata pointi tatu.
Maswali.
Coach Ngawina, ukiachana na mchezaji Thomas Ulimwengu ambaye ana adhabu ya anatumikia kadi nyekundu aliyoonyeshwa katika mchezo uliopita, jana kwenye mazoezi pia kuna baadhi ya wachezaji ambao hawakuonekana wakitrain pamoja na wachezaji wenzao, ikiwemo hatukumuona Captain Beno Kakolanya, lakini pia Yahya Mbegu naye hakuwepo kwenye kundi. Kwa upande wako, labda kukosekana kwa wachezaji kama hao inakupa ugumu kiasi gani kuiandaa timu kuelekea mechi kubwa kama hii?
Mimi nasema kikosi kina wachezaji zaidi ya 18, kina wachezaji 22. Kwa hiyo mimi naamini kukosekana kwa wachezaji wawili hiyo haitakuwa tatizo kubwa tu. Mimi naamini wachezaji wote wako katika hali nzuri, yoyote atakayepata nafasi atatufanyia kazi nzuri tu.
Swali.
Kocha, mwalimu mzuri ni yule ambaye anazungumza na wanafunzi wake. Wewe ukiwa kama kocha unazungumza nini na wachezaji wako ukihusisha matokeo ya kipindi cha nyuma hajawa mazuri, ukihusisha na sasa hivi kwenye mchezo ambao mnaenda kukutana nao, ni mchezo mkubwa ambao wapinzani wenu wako vizuri?
Kubwa tunasema mechi kubwa, nadhani wachezaji wenyewe wanajua, nadhani haina purukushani kubwa wala mwalimu apate kazi kubwa. Kwa hiyo ukienda kucheza na Yanga na Simba, Azam, wachezaji wenyewe wanajua nini kinatakiwa kifanywe. Kwa hiyo kubwa tu ni kukumbusha tu, lakini mimi naamini pia tuna wachezaji wazuri, wachezaji ambao wamecheza ligi kwa muda mrefu. Kwa hiyo mimi naamini hawataniangusha kesho.
Swali la mwisho. Hapo Jack.
Sawa mwalimu, uwanja wa CCM Kirumba tena, mechi ya mwisho ya ligi kuu mlipata ushindi. Ushindi wa mechi iliyopita umeongeza nini hasa kwenye timu yako, kwa maana upande wa wachezaji na benchi la ufundi kuelekea kwenye mechi ya kesho dhidi ya Yanga ambayo ni bora? Hakuna mtu anapinga kuhusiana na ubora wa Young Africans hivi sasa.
Kubwa kweli tulipata matokeo mazuri katika mechi yetu ya mwisho na Namungo, lakini mechi ile imeshakwisha. Kwa hiyo focus ni mechi ambayo tunaikabili kesho. Kwa hiyo approach ya mechi iliyokwisha na hii ni approach tofauti. Kwa hiyo kubwa tunakwenda kupambana ili kupata alama tatu au alama moja.
Asante. Karibu, tuambie maandalizi ya upande wenu wachezaji yako vipi? Ukianza na hapo.
Naitwa Habibu Haji Kyombo, ni mwakilishi wa wachezaji wenzangu. Sisi kama wachezaji wote kwa ujumla tumejiandaa vizuri, timu ina morali nzuri, mwalimu ametupa maelekezo mazuri, natumaini mchezo wa kesho utakuwa mchezo mzuri kwetu na tupo tayari kupambana kuweza kupata pointi tatu muhimu.
Swali.
Habibu, Mechi za hivi karibuni safu ya ushambuliaji ya Singida imekuwa butu, imekuwa haina umaliziaji mzuri. Kesho mnakwenda kukutana Yanga ambayo pia ina safu nzuri ya ulinzi. Labda mashabiki wa Singida wategemee nini au wategemee mapya gani kutoka kwenye safu yenu ya ushambuliaji ambayo imekuwa haina umaliziaji mzuri katika mechi za hivi karibuni?
Kwanza kabisa niweze kusema safu iko vizuri, na ukiangalia wastani wa magoli nadhani sio kwamba safu yetu haifanyi vizuri, inafanya vizuri, ila kutokana tu tunapoteza labda mechi ndio maana umeweza kufikiria kwenye njia hiyo, ila natumaini mchezo wa kesho utakuwa vizuri kwetu, na mwalimu ameshaandaa timu, ameshatupa mbinu, kwa hiyo tunajua nini cha kufanya katika mchezo wa kesho.
Swali la mwisho.
Habib, kwanza nikupongeze kwa performance ambayo umekuwa nao msimu huu kwenye NBC Premier League msimu huu, lakini pia nina swali dogo. Singida Fountain Gate katika mechi hizi chini ya kocha Julio kumekuwa kuna ile program ya ajenda 10 za Julio, na katika kwanza ajenda hizo, mechi ya kwanza mlishinda dhidi ya Namungo na mnakwenda kucheza mechi nyingine ambayo ni ajenda ya pili dhidi ya Young Africans. Kwa upande wako, ushindi katika ajenda ya kwanza ya Julio unawapa nguvu kiasi gani kuweza kuzimaliza hizi ajenda vizuri, wewe kama mchezaji, lakini pia ni mchezaji muhimu kwenye kikosi cha Singida?
Kwanza asante sana. La pili kama ulivyosema, mwalimu kuna kazi ambayo alikuwa amepewa na nadhani ameanza nao vizuri, na sisi kama wachezaji tulikuwa tunampa support na tunaendelea kumpa support, na natumaini tutaendelea kufanya vizuri zaidi kwa mechi zilizobaki kuweza kupata ushindi na kuweza kumaliza katika nafasi nzuri.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.